Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba, natoka Kakamega County, Ikolomani constituency. Leo nataka kuongelea kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, nataka nikuambie hivi jioni ya leo, wachana na viongozi wa Luhya, wachana na viongozi wa Western, wachana na jamii ya Mluhya na wachana na political activities za Waluhya. Kwa sababu gani niseme namna hii? Rigathi Gachagua, sisi kama Waluhya we are very much democratic. Umeanza kuingia mahali ambapo sisi hatukutarajia. Nataka nikuambie Francis Atwoli sio rika yako. Francis Atwoli ni kiongozi ya Waluhya. Sisi Waluhya tunaheshimu viongozi wetu. Francis Atwoli amekuwa kiongozi wa COTU kuanzia 2002 mpaka saa hii. Unapataje nafasi wewe kama mtu wa mlima? Wacha nikuambie Rigathi Gachagua, ebu hiyo dictatorship yako, panga watu wa mlima. Hii mambo yenye unataka kuleta utupange sisi watu wa Western, hatutakubali. Kwanza nasikia tunataka mtu asimame na chama yako ya DCP kule Western, tutakataa. Hakuna mahali DCP itaingia Western Kenya. We are announcing here, especially mimi mtu wa Kakamega, wewe Cleophas Malala, kama bado uko na Rigathi Gachagua na kuambia hutaingia Western na chama cha DCP. Wewe Rigathi Gachagua unasema ati Francis Atwoli hakuna kitu anafanya COTU. Unasema kama Francis Atwoli hana haki ya kuchukua msimamo ya kisiasa. My friend, wakati Uhuru Kenyatta ametukanwa juzi, wewe mwenyewe umesimama na ukasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ako na haki ya kujieleza kisiasa na kuchukua msimamo yake ya kisiasa. Wakati Francis Atwoli amechukua msimamo yake, amesema kwamba ana support serikali na ana support William Ruto. Wewe nini imekuuma unaanza kutukana Atwoli? Unaamuka asubuhi na bibi yako mnaweka press conference to discuss Francis Atwoli. Francis Atwoli is our son. Na Francis Atwoli ni mtoto wa Mulembe. Hautakuja amuka asubuhi wewe Mkalenjin, wewe Rigathi Gachagua, ukuje kuongelelea Francis Atwoli asubuhi katika boma yako. Na kuambia hivi, utakoma Francis Atwoli. Na mimi nakwambia achana Francis Atwoli venye uliachana mambo kunyonya matiti ya mama yako. Wachana Francis Atwoli venye uliachana ofisi ya DCP na ofisi ya kuwa DP wa Kenya. Kwa sababu sisi hatutakubali. Ulianza na Sakaja, ukatukana Sakaja akiwa governor, ukaincite wa Kikuyu against Sakaja, tukanyamaza. Ukaenda kwa Musalia Mudavadi, umetukana Musalia Mudavadi, tumenyamaza. Sasa umeingilia Francis Atwoli. Hautapanga watu wa Western venye unafikiria. Hautapanga Waluhya kisiasa. Sisi Waluhya wenyewe we are very much democratic. Tutachukua msimamo ya kisiasa venye tunataka. Venye Uhuru Kenyatta ako na uhuru yake ya kujieleza kisiasa, it is the same same way hata Francis Atwoli ako na uhuru wa kujieleza kisiasa. Hiyo ni haki yake kikatiba kuchukua mkondo wa kisiasa. Francis Atwoli ndiye ameuliza President William Ruto kuongeza wafanyakazi mshahara. Hakuna kiongozi yeyote wa COTU mwenye ametetea wafanyakazi kama Francis Atwoli. Francis Atwoli ametetea wafanyakazi wa Kenya kwa muda mrefu sana, mpaka sasa hivi bado anatetea wafanyakazi. 2017 wakati Uhuru Kenyatta aliongeza wafanyakazi 18% of their salary, it was because of Francis Atwoli. Huwezi kuja hapo kutuambia kwamba Francis Atwoli hakuna kitu anafanyia wafanyakazi. Ati Francis Atwoli hatetei wafanyakazi wa Kenya. Wafanyakazi wa Kenya Atwoli amewatetea sana, ndio maana amekuwa elected for over 20 years. And therefore Francis Atwoli should be respected. Tofautisha siasa zenu za Mlima Kenya na Francis Atwoli. You have been dictating leaders from Mount Kenya. Ati kiongozi yeyote wa Mount Kenya akienda kuona President William Ruto, unakuja una incite watu against him. Alafu una expect sisi tukuamini kwamba you can be the president of Kenya, a man who is dictating our democracy. Wewe Francis Atwoli, wewe Rigathi Gachagua, wewe wakati wasanii wa kutoka Mount Kenya walienda State House kwenda kuongelesha president kuhusu maslahi zao, ukaenda ukainsult watu kwamba wasifuate nyimbo za hao watu. Unatesa watu wa kwenu tu, unawanyima haki yao ya kidemokrasia kwa nini? Alafu you want to extend it to Western Kenya. My friend, sisi Waluhya tuko very much independent and we are going to defend our leaders. Wewe siasa yako chezea Mount Kenya, sisi tutajipanga. Tunasikia saa hii umepanga ya kwamba kwa United Opposition hakuna Mluhya mwenye anapata nafasi ya mbele. Ati mnapanga ya kwamba Kalonzo Musyoka akuwe president, wewe deputy president, ati uchukue tu nafasi kidogo ya waziri upatie Edwin Sifuna. Na mimi naambia Mluhya yote ambaye anako kwa muungano ambaye Rigathi Gachagua ako, be very much careful. Be careful or else we are going to lose, because the plan Rigathi Gachagua ako nayo against Waluhya ni plan nyingine mbaya sana.
Na kama hatakuwa careful, we are going to lose it politically. Therefore, Sifuna na Natembeya, rudi tuende kudiscuss mambo yetu ya kisiasa za Western kule nyumbani. Wachaneni na huyu mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Hana plani mzuri na Waluhya. Asanteni sana.
Hey, nimeongea hadi simu, nilikwambia niliestimate dakika.
At least.